Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Watu mkia kama kondoo wako huku.
Wewe.
Ah, wewe. Yupo.
Anamkia kabisa.
Ndio aliugua. Kama alikuwa nadhani kama jipu hivi.
Unajua ukisema wapona pona zinatoka damu.
Mwanamke mmoja ambaye hajafahamika jina lake amejikuta akipigwa na butwaa baada ya kufika ukweni kwake mtaa wa Mgaranjabho, kata ya Buhare, manispaa ya Musoma mkoani Mara na watoto wake mapacha ambao kwa mujibu wa mwanamke huyo mtoto mmoja alifia kwenye gari wakati anatokea Simiyu kwenda mkoani Mara, lakini alipofika ukweni maiti ya mtoto huyo wa mwezi mmoja iligeuka na kuwa jiwe. Lakini pia wakazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara wameingiwa pia na taharuki baada ya mtoto huyo aliyefariki Hamiri Hamisi mwenye umri wa mwezi mmoja na siku 12 kugeuka kuwa jiwe, huku baadhi ya watu wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Na baba mdogo wa marehemu mtoto Hamiri Hamisi ameonyesha kutokubali au kutoelewa situation nzima ya tukio au chanzo kilichofanya mpaka mtoto huyo kukumbwa au kukutwa na kitu kama hicho, na kuiomba serikali apewe usaidizi ili aweze kufika mkoani Simiyu walipotokea marehemu pamoja na mama yake, aweze kufanya uchunguzi zaidi, huenda akapata chanzo au ufumbuzi pia.
Mimi nachoiomba serikali, kwa sababu shemeji yangu amekuja siku ya jana na amefika, tuna tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali niweze kwenda alikotokea, nitambue chimbuko la tatizo hili ni lipi.
Hii dunia ina mambo mengi, ni ngumu kuelewa na kila siku kuna jipya linatokea. Leo mtoto amekufa na kubadilika kuwa jiwe. Nakumbuka mtoto Hamli amefariki na pacha yake bado yuko hai. Tukio limetokea ukweni na tayari ndugu wa mke wameamua kuondoka na ndugu yao, mama wa mfiwa na mtoto wake aliyebakia akiwa hai. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mtoto Hamri, lakini pia mtie nguvu mama yake na ndugu zake pia. Lakini pia inasadikika kwenye mtaa Mgaranjabho kumekuwa na matukio mengi kadha wa kadha yanahusishwa na imani hasa za kishirikina. Ili kuzipata habari kama hizi hapa za matukio na habari ambazo zinakuwa zina trend hapa hapa Mega TV Online ndo mara pake. Unachotakiwa kifanya ni kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ambayo itaonekana kwa hapo mbele, lakini vile vile ukiturn on ukalike ukashare pia unakuwa umetisha kinoma noma. Comment yako pia ni muhimu, lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok na Facebook page Mega TV Online pia unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi tukie siku njema na asante sana mtu wangu.
Mega TV Online.